Kama tutapata, kama tutachukua hiki kikombe tuchukue, lakini hatuwezi kuumiza wachezaji wetu kwa sababu ya kombe lile. Ila kuna watu wakichukua wataenda kupokelewa na paredi pale airport. Kuna watu wakichukua mje hapa tutakuwa hatukai. Kuna ile timu ya shughuli, hiyo timu ya shughuli ambayo umesema imeshinda jana, ile ikichukua itakuwa vurugu za kutosha. Kwa sometimes bora tu tulichukua ili tupungane sisi, tukilichukua ile kombe sio mipango yetu, ila tukiamua tukilichukua tutalichukua kwa sababu ya kupunguza kelele za na fujo za mjini.
Kwa moto ulioanza jana, mechi ya jana, unaona uwezekano wa kuichukua ile kombe kweli?
Ah, moto gani sasa? Kwa timu gani?
Mtu kala chuma 4.
Sasa timu ile hata siku 12 unaifunga. Timu ile sisi kukutana hata 12 tunaifunga. Ile sio timu ya kusifia wala kupima timu yako kwa sababu ya timu ile ya mechi ya jana. Timu ya jana ile timu mbovu, mechi mbovu, vitu vidogo sana vile. Hivi nishakwambia eh.
Lakini walikuwa ndani ya hiyo timu kuna top scorer mtimu wa msimu uliopita.
Top scorer msimu uliopita.
Hiyo timu ilikuwepo na top scorer aliyeshinda katika msimu uliopita na ligi ya Zanzibar.
Ah, nikajua unamsemea Chazi Aua kwa sababu ndo alikuwa top scorer. Ah, nikajua nasema ule alipoa Chazi Aua. Ndio maana amenishtua, nimeshtuka. Nimeshtuka kweli yani. Timu ya jana narudia tena nikwambia ni mazoezi. Tuko kwa ajili ya huruma. Wana sheria 67 ambao tunaenda kuutetea mpira, tuugomboe mpira wa Tanzania.
Sasa ushahidi mnao?
Tuna ushahidi, evidence ziko za kutosha, tuna ushahidi wa kutosha. Tunaenda kukomboa mpira wa Tanzania sisi.
Kwa hiyo jeuri ya huruma ni nyinyi hapo.
Sisi tuko, unajua ukiwa na wanasheria wengi na wenye uwezo wabobezi wa sheria kwa upande wa idara ya michezo, evidence unazo za kutosha, ushahidi wa kutosha. Wale mapema tu. Na washauri mimi nawashauri kwa nia njema. Kwa nia njema watani zetu. Kwa nia njema kabisa. Kwa sababu tangu ametangaza wanampeleka mahakamani washaita press karibu tatu. Msemaji wale kaongea pale, leo kaongea pale. So shasema kesi mahakamani, wanyamaze, tukutane mahakamani. Sasa nawashauri kama vipi waachane na ile kesi. Waachane nayo kwa sababu wanaenda kupotea. Sasa hivi simu zimekuwa nyingi, wanampigia Huruma. Bwana tunataka milioni 10, tupe milioni 10, tupe bilioni 10, eti bilioni 10, si bilioni 10, tumalize kesi, ili kesi eti iishe. Tumemwambia Huruma asitoe hata wakisema wanataka milioni wasiwapi.
Lakini sio kwamba mnamharibia mwenzenu kupata ugali.
Huruma anaenda kuwa, yani Huruma kwanza tangu alipokuwa amemshtaki. Angalia alikuwa na followers wangapi na sasa hivi ana followers wangapi. Yaani badala ya kumshtaki wakaanzisha, unajua wana kaujinga kao fulani wanakauga nako kwa kishamba shamba. Unajua mashabiki wa Yanga wote ni washamba eh. Mashabiki wa Yanga wote ni washamba. Na kama walivyoambiwa hawana akili na hawana akili kweli. Yaani wewe unajua ukishakuwa mshabiki wa Yanga unakuwa kidogo umeshakuwa cheese.
Yanga Wale waambiwa wenye afya ya akili kina nani?
Si Yanga aliambia, Yanga sisi unajua kuna afya ya akili alafu kuna cheese. Sisi sio machizi. Sisi unajua kwa afya ya akili unaweza ukatibiwa ukapona. Sasa wale ni mental kabisa, yani ni cheese. Yaani unajua mtu wa Yanga anaweza akawa ukishakuwa mshabiki wa Yanga tu tayari ushakuwa wewe ni mtambo, cheese. Na uchizi unakuja vipi? Mshabiki wa Yanga ni chizi kwa sababu mashabiki wa Yanga ni chizi. Kitu kidogo kama juzi tumwamfollow Huruma. Tukasema si wameanza ule uchizi wao. Mbona hawajafanikiwa kumwamfollow? Mbona ameongeza badala ya kumfollow amepata followers wapya wengine wa. Na mimi nasema hivi, Huruma angewaambia waendelee kumfollow ila wajinga watoke kwenye peji yake. Unatoa wajinga, unafuta wajinga kwenye peji. Hey. Unajua Yanga hawataki mtu anayeongelea ukweli. Jemedari Saidi alikuwa anaongelea Yanga. Akawa na walikuwa anaongelea mpira kwa sababu sio Yanga. Wakaona Jemedari Saidi hampendi kwa sababu Jemedari Saidi anaongea ukweli. Wametoka hapo. Wakishamuona Jemedari Saidi anaongelea wanaona sio. Mbona sisi nani wakina nani wanatuongelea kila siku? Mbona sasa hatuendi mahakamani kaka? Mbona sasa hatuendi mahakamani? Mbona wakina huyo nani mwanamwita nani ule chuma chakavu huyo nani chuma chakavu huyo.
Chuma cha Mjerumani.
Sisi ule mbona hatujampeleka? Kama sisi tungekuwa kushtaki mtu ule Mchome sasa hivi angekuwa yuko jela. Mbona hatumshtaki?
Kwani hamjampeleka kwani?
Eh?
Kwani hamjampeleka polisi?
Ah, ule tulimpeleka si mashabiki tu. Wanachama tu tulimpeleka, sio wanachama, mashabiki na wanachama ndio tulimpeleka.
Lakini nasikia nyie wanasheria wenu kama vile hawako vizuri kwa sababu wameshindwa kesi ya Damaro.
Kesi ya Damaro hatujawa serious tu. Tukiamua kuwa serious. Sisi kuna kesi tumewahi kushinda sisi. Sisi tumeona kesi tumewahi kushindwa. Sisi tumewahi kuwapiga hela kesi ya kesi. Ramadhani kesi. Tuka tena walimsajili tu bado masaa tu, yani bado tu siku mbili tatu amalize mkataba. Tukawapiga hela. Ikaja kesi ya Morrison pale. Tukawapiga hela, tukawapiga. Kwa hiyo sisi kesi yote watakao kuja nayo Yanga saa hatuwezi, labda tujaamua kuwa serious tu. Unajua Sisi kwa sababu sasa hivi wameamua hivyo, tulivyoamua sasa hivi kaa na huruma kama tulivyo watetezi wa mpira, kwa sababu sisi ndio watetezi wa soka Tanzania hapa. Simba ndio timu ya kwanza kuvaa viatu, timu ya kwanza ndio timu ya kwanza kuvaa jezi. Simba ndio timu ya kwanza kuandika hata majina jezi mgongoni, ni Simba hiyo. Simba ndio timu ya kwanza kuwa na uwanja wa mazoezi ukiacha Azam, si unaelewa? Kwa sisi ndio kila kitu, na sisi ndio tutakuwa watu wa kwanza kuleta kombe la Afrika hapa, na si kwa sababu hata fainali ya CAF sisi ndio wa kwanza kufika, na sisi ndio wa kwanza tutakaotetea huu mpira. Japokuwa sasa hivi tunaonewa, lakini kwa sababu sisi ndio watetezi tutakuja kufanya kitu, na tukiamua kesi ya huruma, ndio maana nashauri Yanga waachane nayo. Wasipoachana nayo itakuja litakula kwao, itawatokea puani.
Kwamba itatokea puani au?
Na FIFA wataki upangaji wa matokeo, CAF wataki upangaji wa matokeo, ni kitu kinachopigwa vita. Watu wanaweza kashushwa daraja. Kuna watu walishakuhusika na kesi za kupanga matokeo, waka baadaye wakaja wakagombea wakasimamishwa, lakini baadaye wakaonekana tena wanagombea. Unajua kuna vitu vinaelekea. Alafu ile kesi sio ya Yanga eti. Yanga akakuwa na akili, ile kesi sio ya kwao, ile kesi ya TFF. Sababu sasa kupanga matokeo TFF ndio ilibidi wadili naye, ula aonyeshe evidence TFF. Lakini kwa sababu Yanga hawana akili wanaenda wao. Yanga wanahusika nini vile? Yanga wao wameshutumiwa. Kwa hiyo ule mwanachama, ule ni mwanachama wa TFF. Kwa mwanachama wa TFF ambaye ni mwanachama wako ndo katuhumiwa, inabidi wewe ndio deal naye. Lakini Yanga wanajiingiza. Sasa Yanga wanajiingiza afu wanadondokea pua. Yanga wanadondokea pua. Sheria zitaabana na hawawezi kutoboa. Na sisi
Kwa hiyo sasa mimi nataka tuongelee kuhusiana na hii mashindano yanayoendelea sasa hivi. Tutarajie nini? Mechi yenu kesho mnacheza. Tutarajie ushindi mnono kama ambavyo Yanga ameonyesha.
tunaweza tukashinda hata goli moja kwa sababu tunaenda kufanya mazoezi. Sisi tunafanya mazoezi, tunawatafuta wachezaji wetu wapate fitness na hivyo.
Kwenye mchezo wa jana umemtazama Allan Okello?
Nimeona.
Sasa hivi unamzungumziaje? Allan Okello ni mtu ambaye amezungumziwa vibaya sana kwamba sio mchezaji mzuri.
Jambo la muda. Tumpe muda.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi anatisha au wa kawaida?
Atishi wa kawaida sana. Ni wa kawaida.
Kila siku anatoa assist. Kila siku ana assist huyo.
Sasa mama na assist mechi gani? Mechi gani ana assist tu mechi za kupanga za kukaa mezani kaka? Mechi za makubaliano.
Kwa hiyo hata mechi ya jana ilipangwa.
Tucheze naye tarehe 3 assist. Tarehe 3 assist. Kwani kimataifa alikuwa assist? Sio mechi za kimataifa mbona haja assist? Mbona haja assist na Berkane? Na nani na nani na Rabat? Mbona haja assist na Ali? Mbona tulipocheza naye haja assist? Tumecheza naye sisi, mbona haja assist? Sisi mchezaji wetu Aura aliassist. Ikakataliwa goli, lakini aliassist. Yeye alifanya nini? Tena siku hiyo anatoka mapema tu dakika 60 tu atakuwa ashatoka ule mchezo uwanjani. Sisi tunacheza nao. Sababu mechi sishakwambia tunashinda 4 sisi. Mechi hiyo. Sasa sisi hatuangalii sana hizo mechi wanazocheza huko. Sisi tuko busy na mechi yetu ya tarehe 3. Kwa sababu ndio mechi ya kuamua ubingwa.
Nasikia Simba mmefurahi sana kusikia nani Mudathir amefungwa, amefungiwa.
Hatujawahi kufurahi sisi. Hatujawahi kufurahi mchezaji mwenzetu kufungiwa. Sababu tunataka wawe full squad ili tuwakande vizuri.
Ili mfanyeje?
Sisi tunataka atimie ili tuwakande vizuri. Mimi imeniuma sana Mudathir kufungiwa. Kwa sababu kwani tulipocheza naye Mudathir hakuwepo kule Zanzibar. Tena yule Mudathir ndio duka letu la akiwepo ana Mudathir akiwepo si hawezi kucheza vizuri. Mudathir akiwepo anacheza nchi chini ya kiwango. Kwa hiyo sisi ndio tunafuata sehemu ya kupita. Kwa hiyo njia yetu imeumia. Yaani katika njia ambayo tunataka kupita, njia yetu moja imefungwa. Tumeumia kidogo.
Lakini mpaka sasa hivi ndani ya Yanga kinachokuogopesha sana kwenye Yanga kuelekea tarehe 3 ni nini?
Fanyaje?
Kinachokutisha yani kwamba ndani ya Young Africans hiki hapa ndio kinanitisha kuelekea tarehe 3.
Hakuna chochote kinachonitisha. Sina, ila nina wasiwasi na marefa na bodi ya ligi. Basi. Na wasiwasi na marefa atakaopangwa kwamba watakuja na matokeo yao kwamba wanataka Yanga ishinde, na bodi ya ligi watakaopanga marefa wao kutaka Yanga ishinde, kwa maana tukifunga magoli yatakataliwa, tukipata penalti hazitawekwa, ila sisi watu hata kama sio penalti zitawekwa, magoli ya offside, magoli yatafungwa ya offside yatawekwa, sisi tukifunga magoli yataambiwa offside. Hivyo ndio vitu tuna wasiwasi navyo. Lakini sisi hatuogopi. Sisi hatuwezi kuwaogopa wale wana timu gani bwana. Sio nakuhakikishia Yanga hawana timu ya kushindana na sisi hata siku moja. Yanga hawana uwezo, hawana timu ya kushindana na sisi hata kidogo. Ila tu wana bodi ya ligi na marefa ndio wanatuchangia basi.
Ama maneno utayazungumza baada ya tarehe 3 kweli?
Nitazungumza kwa sababu tutashinda magoli ya kutosha.
Sisi tunashinda magoli ya kutosha. Wewe utakuja kuniuliza hapa. Na uje sio kwa sababu tukishawafunga hautakuja. Najua hautakuja hapa. Najua tukishawafunga hautakuja, hutanitafuta tena. Utakaa mwezi mzima ndio utakuja, utaanza kuja. Kwa sababu Utakuja.
Utakuja.
Mimi si niko hapa najua tukishawafunga hautakuja. Utakaa miezi mitatu ndio utakuja. Utaacha miezi ukaanza wa pili wa tatu utakuja kwa sababu tumetoa sare pale. Ukuja hapa tulipotoa sare kule. Uniulize vipi?
Mimi haya maneno nitakapokwenda kurusha mtandaoni nitamtagi Pacome, sikilize.
Pacome sio watagi Pacome, watagi Yanga, watagi wachezaji wote wa Yanga. Wote watagi mmoja baada ya mwingine. Watagi kwamba tunawakanda na wana uwezo wa kushindana na Simba, na watagi bodi ya ligi na marefari kwamba bodi ya ligi wasiende kuwabeba Yanga kama walivyozoea kuwabeba, kwa sababu Yanga bila uwezo wa marefari, Yanga bila marefari, Yanga bila bodi ya ligi kuwabeba, hakuna Yanga.
Unatamani marefa waje kutoka nje au watumikia wao wa ndani?
Yani TFF angetufanyia hivyo tungewashukuru sana.
Waje kutoka nje.
Wangetuletea marefa kutoka nje tungeshukuru sana.
Washakuja na mkafungwa?
Timu yetu ile haikuwa kwenye nani nzuri. Ilikuwa timu yetu ilikuwa inapitia nyakati ngumu, kwa sababu kwenye maisha kuna nyakati ngumu.
Kwa hiyo safari tutarajie kuona mazuri zaidi.
Zaidi na zaidi, wale wangetuletea makocha marefa kutoka nje ya sisi tungewashukuru sana. Bodi ya ligi na TFF na wizara ya wizara husika, tunaomba watuletee marefa kutoka nje. Tunaomba sana watuletee marefa kutoka nje, ili tuende tukamzalilishe mtu vizuri. Ila tukisema kumzalilisha mtu kwa sababu ule hawataki timu yao pendwa izalilishwe, ndio shida inapoanzia hapo. Timu yao pendwa. Timu yao pendwa na timu ya waandishi wa habari, timu ya watu pendwa, timu inayounga waandishi wa habari hela, timu inayounga wachambuzi hela, timu inayojua kushinda kwa kutumia pesa nini hivyo. Kwa sababu pale ukienda unaokota, ukienda mwandishi wa habari unaokota, ukienda mtu wowote, mtu wa TF, si mtu wa nani unaokota. Marefari wakienda wanaokota.
Bwana Max, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, asante sana.